Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Oh yes, ni Januari 2019, ni mwaka mpya kabisa, na of course kaa karibu na sisi pia tuendelee kukuchapishia taarifa mpya kama ambavyo mwaka ambavyo umeanza. Kwa hiyo tumeanza upya tena na tunahakikisha kwamba tunakupatia taarifa mpya kila siku ambako zinakuwa zinatokea, na taarifa hizi ni zote ambazo zipo kwenye trend na ambazo zipo kwenye headlines, basi tunahakikisha kwamba tunazichapisha na madini yote unayapata of course kupitia Danny Dee TV peke yake. Hii ndio sehemu pekee na ya uhakika ya kuweza kupata taarifa pamoja na information ambazo zina trend Bongo, bila kusahau nje ya mipaka yetu ya Bongo. Hopefully uko good na big story kuhusiana na WCB, lakini pia sana sana inamhusu mtu mzima Lava Lava pamoja na Diamond Platnumz na Wasafi Festival ambayo pia ilikuwa ina run mwisho wa wiki na mwisho wa mwaka 2018. Nitakusogezea na utafahamu kitu gani ambacho kimeweza kutokea kupitia Wasafi Festival ambayo ilikuwa inafanyika pande za Nairobi nchini Kenya. Nazungumzia 254, kila kitu kilikwenda fresh pande zile pale. Yes, kama tayari umeshajiunga na sisi kwa maana ya kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ya Danny Dee TV, basi umeshatisha, na kama bado niamini mimi, basi unamisi vitu vingi sana, kwa sababu madini yote tunayachapisha na tunahakikisha kwamba yanakufikia on time kila siku. Stori zote ambazo ziko kwenye trend na zinazo make headlines, si hatuziachi zikapita hivi hivi, lazima tuhakikishe kwamba tunakumegea na wewe uweze kufahamu kitu gani ambacho kimetokea. Inawezekana hujatazama TV ama hujafuatilia radio, basi ni sehemu pia ya kuweza kufahamu vitu ambavyo vinaendelea huku duniani. Karibu sana, mimi ni Johnny Martin, nite Certified Hustler aka Real Boy Ever. Sasa big story ni kuhusiana na Wasafi Festival ambayo ilikuwa ina run, na of course unafahamu ilianzia kwa hapa nyumbani, nazungumzia nchini Tanzania, na kwa mara ya kwanza kabisa Wasafi Festival ilifanyika pande za Mtwara. Waliandika historia mpya kwenye game na wakafanya bonge moja la show pande zile za Mtwara. Ndo safari ilianzia hapo ya Wasafi Festival, na baadaye waliendelea kwenye mikoa mingine ambayo watu walienjoy na wakapata raha zote. Nazungumzia sana sana kwa mashabiki ambao walikuwa wako tayari kuweza kununua ticket na kulipia kiingilio kwa ajili ya kuweza kushuhudia show kutokea kwa wasanii wote wa Wasafi na wasanii wengine ambao walikuwa wanawapa support. Of course imefanyika kwenye mikoa kadhaa, na hii baadaye ilikuja ikatoka taarifa kutokea Baraza la Sanaa la Taifa, na ilikuwa ni baada ya kutoa taarifa hiyo na kusema kwamba waliifungia tamasha hilo kufanyika ndani ya mipaka ya Bongo kwa sababu ya wasanii hao kutokea WCB, na mzungumzia Diamond pamoja na Rayvanny, kuonekana kama kukiuka masharti ambayo walikuwa wamewekewa na Baraza la Sanaa la Taifa, na ilikuwa ni baada ya kufungia wimbo Mwanza, lakini wasanii hao waliendelea kuperform wimbo huo, na baada ya hapo baraza lilichukua hatua kali na kusema kwamba limewafungia wasanii hao kutokujihusisha na sanaa kwa ujumla kwa muda usiojulikana, na kusema kwamba tamasha hilo la Wasafi Festival pia halitofanyika tena kwenye mipaka yetu ya nyumbani, nazungumzia kwenye mikoa ya nyumbani. Lakini baadaye BASATA walikuja wakaweka mambo sawa na ikawa ni fresh, wakamruhusu Diamond na wakasema kwamba Wasafi Festival iendelee, lakini isifanyike ndani ya Tanzania, nje ya Bongo. Jamaa walikula shavu wakaendelea kupiga show, na zilifanyika show kadhaa, na izungumzia show ya Mombasa, lakini pia na show nyingine ambazo zilikuwa zinaendelea nje ya Bongo. Na hili waliweka sawa BASATA kusema kwamba kwa sababu ya kuheshimu mikataba ambayo inawezekana Diamond Platnumz alikuwa ameingia na makampuni mbalimbali na kusambaza, lakini pia watu walikuwa tayari wameshawekeza kwa maana kwenye show ya Wasafi Festival na kuhakikisha kwamba mambo yanaenda fresh. Kwa hiyo BASATA walitazama hilo na kuona kwamba wasiharibu mahusiano mazuri kati ya makampuni na kampuni nyingine. Kwa hiyo wakamruhusu jamaa endelee kupiga kazi kama kawaida. Kwa hiyo tukashuhudia Wasafi Festival ikaruhusiwa, na ilikuwa ni baada ya BASATA kukaa na kutafakari na kuona vitu kama hivyo. Kwa hiyo jamaa aliendelea kupiga show, lakini show hiyo imeishia pande za Nairobi nchini Kenya, nazungumzia 254, na ilikuwa ni usiku wa Disemba 31 ya mwaka 2018. Of course ilikuwa ni show ya kufungia mwaka na kukaribisha mwaka mpya 2019. Mapinduzi ya burudani ilikuwa inafanyika pande za Nairobi nchini Kenya. Wasafi Festival ilikuwa ina run pande zile pale. Wasanii kibao ambao walikula shavu na wengine kibao ambao walikuwepo kwenye show kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda Fresh kabisa na mashabiki wanapagawa sana sana, mashabiki wa Afrika ya Mashariki, kwa sababu kwa sasa hivi ukisema wataje wasanii bora wa Afrika, jina la Diamond Platnumz lazima litasikika ama lazima utalitaja kwa sababu ya mafanikio ambayo anayo kwenye game na vitu ambavyo ameweza kuvifanya kupitia muziki ambao anaufanya. Kwa hiyo ana mashabiki mbali na mashabiki tu wa East Africa, lakini kwa Afrika kwa ujumla ana mashabiki wengi sana na ambao watu wengi wanaomkubali kutokea nje ya mipaka ya Bongo. Kwa hiyo Disemba 31 ilikuwa ni usiku fresh sana kwa ajili ya kuenjoy na Wasafi Festival, na ilikwenda fresh kama ambavyo ilikuwa imepangika na mambo yalifanyika ikawa ni fresh kabisa. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vimezua gumzo kubwa sana na imekuwa talk of the town ni kuhusiana na Diamond Platnumz pamoja na msanii mwenzake kutokea lebo ya WCB, namzungumzia mtu mzima Lava Lava. Gumzo hili limekuja baada ya wasanii hao kuonekana walikuwa wakishikwa sehemu zao za siri na baadhi ya mashabiki ambao walikuwa mbele, sana sana kwa wale ambao wanakuwaga wamekaa mbele ya stage. Kwa hiyo video ipo ambayo inamuonyesha Diamond Platnumz pamoja na Lava Lava wakishikwa sehemu zao za siri na baadhi ya mashabiki. Imekuwa talk of the town na imezungumzwa sana, imekuwaje ama ni mzuka wa mashabiki uliowazidi sana ama vitu gani ambavyo vilitokea kwenye show, lakini watu wengi pia walikuwa wanajiuliza maswali hayo. Mimi mwenyewe binafsi nilikuwa nikijiuliza maswali mengi, kitendo kile ama ushujaa ule mashabiki wameutolewa wapi mpaka kuhakikisha mpaka kufikia hatua ya kufanya tukio kama lile kwenye show ambayo ilikuwa inaendelea pande za Nairobi nchini Kenya usiku wa Disemba 31. Ziko baadhi ya video clips zikionyesha mashabiki hao na Lava Lava anaonekana amesimama kabisa bila kufanya kitu chochote, kwa maana ya hata kuwazuia wale mashabiki ambao walikuwa wanafanya kitendo kile. Jamaa anaonekana tu amesimama, na baadaye jamaa anaonekana alikuja akatoa cheni akairusha kwa mashabiki, ndiko ambako walikuja wakamwachia baada ya yeye kurusha cheni ile kwenda kwa mashabiki. Kwa hiyo ilikuwa ni tukio ambalo lilikuwa linashangaza, lakini pia ni tukio ambalo limemake headlines na watu wengi sana walikuwa wakijiuliza ni kitu gani ambacho kilitokea. Ndo hivyo ilivyokuwa kutokea pande za Nairobi nchini Kenya, Wasafi Festival ambayo ilikuwa inafanyika pande zile pale. Kwa hiyo Lava Lava ameonekana akishikwa sehemu zake za siri na baadhi ya mashabiki ambao walikuwa wanashuhudia show hiyo usiku wa tarehe 31. Lakini tukio hilo la Lava Lava sio tukio la kwanza, kwa sababu moja pia kati ya wasanii bora sana kutokea Afrika ya Kusini, namzungumzia mtu mzima Cassper Nyovest, wakati akiwa kwenye stage pia ameshai kukutana na issue kama hiyo, kwa maana ya situation kama hiyo wakati yupo kwenye stage na mashabiki wakawa wanaonekana kumshika sehemu za siri za mtu mzima Cassper Nyovest, na walidiriki kabisa kuweza kutoa kabisa sehemu zile za siri na wakawa wanatazama. Kwa hiyo ni tukio ambalo pia limeweza kuendana na tukio ambalo limetokea mtu mzima Lava Lava akiwa pande za Nairobi kwenye Wasafi Festival. Sio tukio la kwanza kwa msanii Lava Lava, lakini limeshawahi kutokea kwa msanii mwingine ambaye anawakilisha fresh sana kwenye ramani ya muziki kutokea pande za Nigeria. Sasa swali ni je, hao mashabiki ni kitu gani ambacho kiliwapata, ama ni mzuka ambao ulipitiliza, ama ni kitu gani ambacho kilikuwa kinawaendesha mpaka kuwapelekea wenyewe kufanya tukio kama hili ambalo limeweza kushangaza watu wengi sana ambao walikuwa wanashuhudia. Na of course, mbali tuna kushuhudia, video zipo ambazo zinasambaa zikiwaonyesha mashabiki hao wakifanya kitendo hicho. Kwa karibu na sisi tuweze kukupa update zote ambazo zipo kwenye trend na ambazo zina make headlines Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Hayo ndo matukio ambayo yalitokea kwenye Wasafi Festival mwaka huu uliopita wa 2018, and of course tumeingia mwaka mwingine wa 2019. Kwa hiyo tusubiri tuone, na hii itakuwa ni baada ya Baraza la Sanaa la Taifa na Diamond Platnumz kusolve mambo yao na kukaa fresh, basi tutamshuhudia pia Diamond Platnumz akirejea. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mwaka 2019 pia Wasafi Festival inawezekana ikawa ni zaidi ya mwaka 2018. Cha kusubiri ni hicho tu, uone kwamba itakuwaje mwaka huu 2019, kwa sababu ni mwaka mpya ndio tumeuanza, na Wasafi Festival pia itakuwepo kwenye plan za kufanyika tena kwa mwaka 2019 au vipi? Tusubiri tuone, tutakupa update ya kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea, hasa hasa kwa upande wa Diamond na Baraza la Sanaa la Taifa. Kwa kwanza kuweza kuzinyaka taarifa zote hizi na madini yote kila siku ambako inakuwa inaenda, Na sisi kila ambapo tunakuwa tunaziweka taarifa zetu, basi unakuwa mtu wa kwanza kuweza kufahamu kitu gani ambacho kinaendelea. Hii ni kwa wote ambao tayari wameshajiunga na sisi kwa maana ya kusubscribe, na kama bado jiunge na sisi. Baada ya hapo, niamini mimi utakuwa mtu wa kwanza kuweza kupata taarifa zote ambazo tunazichapisha na ambazo zina trend na ambazo zipo kwenye headlines. Niamini mimi, fuatilia Danny Dee TV sasa hivi alafu uone maajabu ya mwaka mpya 2019. Mimi ni Johnny Martin, nite Certified Hustler aka Real Boy Eva. Tunaweza kupiga story nyingine kibao kwenye Instagram yangu pamoja na Twitter, natumia jina moja tu la Real Boy Eva. Unaweza kunifollow REALBOYEVA Eva, ya Kiswahili itakuwa ni fresh zaidi. Unaambiwa usipojituma utatumwa milele, alafu Mungu akupi kama hataki.